Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na habari za wakati huu mdau wangu, hapo uko poa kabisa, nami niko good, yani nazidi kushukuru kwa kuzidi kuonesha support yako kwetu, hasa pale unapozidi kudrop comment yako kwa kila habari ambayo tunaipost, lakini vile vile kwa kudondosha like yako. Hiyo yote ni support kubwa sana ambayo unatuonesha kwetu, lakini vile vile nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV na kuleta home news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena ndani ya mwezi huu huu wa tatu, ikiwa tunaelekea elekea kumaliza, unajua basi ni Hot Chamber na kukaribisha kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri na trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu au umeyasikia sikia tu, basi kazi yetu ni kusogezea kwa ukaribu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani ya nchi hii ya Tanzania, lakini hata nje pia. Ikiwa kwa muda huu bana, nimekusogezea story kuhusiana na mama wa Diamond Platnumz. Napomzungumzia mama yake Diamond Platnumz hapo ndani, siwezi nikaacha kumzungumzia watoto wake. I mean, kama Diamond Platnumz mwenyewe, siwezi nikaacha kumzungumzia Romy Johnson, siwezi nikaacha kumzungumzia Queen Darleen, wala siwezi nikaacha kumzungumzia Esma Platnumz, kwa sababu hao wote ni watoto wake, na bila kuwa watoto hao huenda hata huyo mama asingekuwa maarufu. Bi Sandra bana, au mama Diamond, mama Esma, mama Queen Darleen, mama Romy Johnson, ni mama ambaye anatrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na yote ni kutokana na umaarufu aliokuwa nao mwanae Diamond Platnumz. Diamond ameamua kumfanya mamake kuwa so famous kutokana na famous wake aliokuwa nao yeye. Unajua Diamond ana kitu cha tofauti kidogo. Kuna wengine ambao hawataki kuwaweka public mama zao, lakini kwa kuwa yeye mama yake ndo final say, ndo kila kitu, hivyo akaamua kumweka public kwamba kila mtu amjue. Na kutokana na skendo skendo za ajabu za huyo mama ndo inamfanya azidi kufahamika kila kukicha na azidi kutrend kila kukicha kwenye mitandao ya kijamii. So kama wamama wengine, siku mtu akiamua kumposti mama yake utashangaa kwamba huyu ni mama yake fulani, kumbe kutokana na kwamba hakuwahi hata siku moja kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini siku hizi mtu anapozungumzia mama Diamond, naona ni mtu wa kawaida tu, kwa sababu anafahamia, yani anafahamika, kashakuwa famous, unajua kama mwanae alivyo. Sasa bana, iko hivi, huyu Bibi Tiffah, Bibi Dylan, Bibi Nillan bana kashazua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kwamba tayari ameshamjibu, yani ameshatoa jibu kwa yule mchungaji Daudi Mwashimo. Nilikuwa namuitaga mchungaji Daudi Mashimo bana, kumbe ni mchungaji Daudi Mwashimo. Mwashimo jamani, sio Mashimo, msimkaribu majina ya watu. Kama unakumbuka kipindi cha nyuma hapa nikusogezea story kuhusiana na huyu mchungaji kwamba kusema kwamba Mama Diamond amemfunga mwanae kwamba asitoe msaada yoyote yule kwa baba yake. Kama tunavyojua kwamba Diamond baba yake ni anaumwa, anasumbuliwa na miguu, miguu inajaa maji inavimba, lakini Diamond hakuonekana kutoa msaada wowote ule. Kuna kipindi alikuwa tu anatoa msaada kupitia kwa Queen Darleen, lakini mzee akawa analalamika kwamba msaada huo haumtoshi, yani hautoshi kufanyia mambo yake, yani hautoshi kwa ajili ya matibabu wala kujikimu katika maisha yake ya kila siku, mpaka akatokea yule mtoto wake wa hiari ambaye ni Zubeda, ambaye anasema ni mtoto wake, lakini wengine wanasema ni mtoto wa hiari. Mimi hadi leo sijaelewa vizuri kama ni mtoto wake au ni mtoto wa hiari au ni vipi. Akatokea yule kutoka kwa London akajitahidi sana kumsaidia, lakini mambo yakabuma. Tukasikia kwamba anatafutiwa passport ili asafiri mzee kwa ajili ya matibabu, then process nyingine zitafuata, lakini mpaka sasa hivi tunaona hola. Sasa mchungaji bana, huyu mchungaji Mashimo kama tunavyomfahamu ameanza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Yote ni kutokana na kwamba ni kwamba ni anafanya unabii sana, huwa anapenda sana kutabiri. Ni mchungaji wa kanisa fulani vile la kiroho, si jui vizuri ni kanisa gani, ila ni mchungaji wa kanisa fulani vile la kiroho, na kazi yake ni kutabiri. Kama kwa mfano kuna kipindi alishawahi kutabiri kwamba alishawahi kutabiri kuhusiana na Yanga itafungwa na, I mean Yanga itaingia kwenye, itapata ubingwa wa ligi kuu ya Afrika Tanzania bara, lakini kama tunavyoona sasa hivi Yanga inazidi kuwa kileleni. Sasa tujui kwa sababu bado michuano haijaisha, tujui itakuwaje. Lakini vile vile alishasemaga kwamba Wema Sepetu ana matatizo, hivyo anahitaji kumwombea, lakini Wema akakataa kuombewa. Lakini akatabiri kwamba mkuu wa mkoa pale nani, mkuu wa mkoa pa Makonda, mke wake alikuwa mjamzito, akatabiri kwamba mtoto lazima atakuwa wa kiume, na ni kweli akatoka wa kiume yule kijana. Lakini vile vile yani alitabiri mambo mengi, mengine akafanikiwa, mengine hayajafanikiwa. So watu wakawa wanasema kwamba huenda huyu mzee ana utabiri wa kweli au ni vipi. So mambo yakawa hivyo, yani unajua akawa anatabiri vitu kama hivi. Sasa kutokana na unabii huu, lakini alianza kufahamika zaidi pale Alipokuwa mdhamini, alipotoa dhamana kwenye ile kesi ya Amber Rutty na mume wake, akaanza kutoa dhamana. Ile dhamana baada alivyotoa vile kujihusisha vile, hadi walokole wenzio wakaanza kumtenga kwamba inakuwaje bana, mlokole wewe tuaibishe kuingilia maisha ya watu, kuingilia mambo ya watu kwenye mitandao ya kijamii wakati wewe ni wa kiroho, kwa nini unafanya vitu kama hivyo hivyo? Wakamtenga, hata kanisa alilokuwa na hudumu wakamtenga kabisa hivyo. Mpaka sasa hivi right now anasema kwamba anasali chini ya mwembe kutokana na mambo anayofanya wengine hawayapendezwi nayo, lakini yeye anasema ni mchungaji wa kiroho zaidi na anatabiri na ni nabii yeye, kwa kazi yake ndio hiyo. Sasa akaja akamwingia mama Diamond bana kwa kusema kwamba Diamond hiyo ni sio akili yake, bali ni mama yake ndo amemroga, kwamba yani amemfungia akili ile, sema kwamba mama Diamond ni mchawi, kwamba hivyo yani alisema mchungaji. Kuna kipindi hiyo story nilikusogezea kwamba huyo mama ameifunga akili yake Diamond, ndio maana amsaidie baba yake na vitu kama hivyo, sijui nini na nini. Mchungaji aliyesema maneno kama hayo. Sasa kama unavyomjua Bi Sandra ni mtu wa papo kwa papo, yaani sema leo kesho anakujibu hivyo, kavumilia. Ni sura ambayo ni imepita kama wiki mbili au tatu zilizopita, so akanyamaza tu mama akakausha, lakini right now bana amekuja na jibu, yaani Bi Sandra ameamua kutoa povu lake kwa huyu mchungaji. Katika mitandao ya kijamii hii story ina trend sana kutokana na kwamba mchungaji huyo kwenye mahojiano yake fulani hivi alirekodi hiyo alivyokuwa, yaani Bi Sandra alimpigia mchungaji Mwashimo simu, kwa walivyokuwa wanaongea zile conversation, mchungaji alirekodi kwenye interview yake fulani hivi, alisikilizisha hiyo interview wajue. So kuna maneno fulani hivi ambayo aliyaongea Bi Sandra na kumuita kwamba mchungaji ni shoga, kwamba yani yeye hello hello, naongea na mchungaji, ndio Bwana Yesu asifiwe, hivyo yani akaanza kupromosha yake, na mengine ni matusi ya nguoni kabisa ambayo siwezi kuyasema kutokana na miiko yangu ya hii career yangu ya utangazaji. So yani ni mambo makubwa sana ambayo alisema, lakini kubwa zaidi alimuita shoga, na nadhani unajua maana ya shoga vizuri. Sasa mtumishi wa Mungu kamuita shoga na vitu kama hivyo inakuwa haipendezi wala haileti picha nzuri, lakini ndivyo mambo yalivyokuwa bana. Mchungaji huyu kaitwa shoga na matusi mengine kibao. Tukipata nafasi ya kusikiliza hiyo audio, basi nitakutumia hapa usikilize jinsi mambo yalivyokuwa huko kwenye mitandao ya kijamii, kwamba huyu bwana huyu Bi Sandra kaamua asinyamaze. Unajua ni tofauti na mama wengine. Wamama wengine bana, hata kama ukimsema vipi yeye anaweza tu akanyamaza, kutokana na kwamba atavaa usio kwamba ni mtu mzima, aweza kaongea na watoto, aweza kajibizana na watoto, afu isitoshe ana maadili yake ya Kiislamu au ya Kikristo, kwa hiyo yanamfunga kujibizana. Lakini huyu mama bana hawezaki kunyamaza, ni kwamba yani ukimpa tu naye hapo hapo anakujibu. So hakujali huyu ni nabii, hakujali huyu ni nani, yeye akaporomosha tu yake, akaamua kumwendea hewani, akamwambia sasa wewe unaniona mimi namroga huyu mtoto mpaka kutomsaidia baba yake, na wewe pia unajua kama ni shoga. Akamuita vitu kama hivyo, akamtukana na mambo mengine kibao kibao ambayo ninashindwa hata kuyasema, lakini story ndivyo ilivyokuwa mdau wangu. Je, wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Eh bana, kumbuka kuwa mchungaji Mwashimo ndiye aliyesemaga kwamba Bi Sandra amemfunga mwanawe Diamond kutomsaidia baba yake, kwamba kwa nini asaidie watu wengine na kwa nini asimsaidie baba yake? Hivi kuna kitu ambacho mama yake amemfanyia huyu mtoto Diamond kutomsaidia baba yake. Sasa haya maneno amemwingia vizuri sana Bi Sandra, yamemuumiza mno, na ndio maana ameamua kumjibu na kusema maneno kama hayo na hayo, lakini ndio hivyo yani imekuja kuishia hapo kwamba Bi Sandra naye ametoa povu lake kwa mchungaji huyo, na mchungaji amepaniki sana kwamba mimi natabiri sijui nini, alafu huyo mama anakuja kunitukana na vitu kama hivyo. Naambiwa usimseme mtumishi wa Mungu, hata maandiko yamesema. Sasa hatuelewi itakuwaje au hatujui mchungaji atatoa final say gani kutokana na hayo maneno ya kashfa ya mama Diamond ya kumuita mchungaji shoga. Basi utadrop hapo comment yako, unahisi ni sahihi au ni haki mchungaji au nabii huyu Daudi Mwashimo kutamkiwa maneno mabovu na huyo Bi Sandra au mama yake Diamond. Basi utadrop hapo comment yako na like pia, na kama huja subscribe basi fanya hivyo sasa ili uweze kupata habari zetu kila wakati. Sina la ziada. Mary Joseph, wakati mwema.